Mambo ndiyo haya yameanza kuiva sasa ndani ya soko hili. We mama, we baba, binti, ujumbe huu haujalishi umri. Mzee wa miaka 100 kama yupo na 200 asogee tu, umri mdogo. Karibuni sana, tunaenda kuanza sasa ngo yetu. Mkaribie karibu. Leo ni sarakasi, leo ndio leo, kitu ambacho hamjakiona. Nimewaambia hivi, tumekuwa tukisikia kwa wajanja Moshi, Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, wapi. Leo bahati nzuri ujumbe uko hapa ndani ya wilaya yetu. Mnamuona na mtendaji. Mtendaji, unasemaje juu ya hili?
Mimi naona mambo sio mabaya, mwitikio unazidi kuimarika na tunaona wenzetu hapo wanapomwaga mwaga. Kwa hiyo kazi kwetu, mnakaribishwa na nyie katikati kuja kujimwaya mwaya hapa. Jisengo, chukua vitu vizuri. Na hapa tunapofanya hili tukio tupo live. Tupo na mwandishi wetu wa habari hapa GSengo kutoka Jembe FM. Kwa hiyo kitu ipo live pamoja na mwandishi wetu wa habari kutoka Radio Sengerema. Ndio tuone kwamba ni namna gani hili tukio ni la uzito sana, tukio muhimu sana katika maisha yetu.
Nakwambia Mama Gire, usinikorofishe Mama Gire.
Kwanza Baba Gire, shule.
Gire lazima shule aache.
Jamani Baba Gire, mimi haiwezekani.
Mama Gire, nakwambia Mama Gire.
Naomba tu niwie radhi Baba Gire kwa hili ninalonitishia jamani.
Mama Gire, Mama Gire.
Jamani, jamani, mume wangu niwie radhi, lakini naomba tu niko chini ya miguu yako mume wangu jamani.
Mama Gire, nakwambia Mama Gire usinikorofishe.
Ninaomba jamani, mimi kwa kweli sitokubali Gire aache shule.
Lazima Gire aache shule. Kwanza muite
Gire, njoo mwanangu, naitwa na baba yako hapa. Huyu hapa Gire amekuja.
Gire.
Abe baba.
Leo umeenda shule?
Nimeenda baba.
Sasa kuanzia kesho hakuna kwenda shule, unamsaidia mamako kwenda gengeni.
Ndio. Ndio.
Mamako unajua afya yake sio nzuri, eh? Si unajua mwanangu?
Ndio najua.
Sasa anasema kama baba, kuanzia kesho unaenda gengeni pale, sawa? Hakuna kuendelea na shule. Mama Gire, mimi nimemaliza.
Jamani Baba Gire, lakini si umsikilize kwanza mtoto, na yeye ana haki ya kuongea.
Mi baba nataka niende shule.
Unataka uende?
Shule.
Sasa hivi upo la ngapi?
Niko la tatu.
La tatu. Hujui kurudisha chenji?
Najua.
Hujui kusoma?
Najua lakini sijaelewa vizuri.
Haya, sasa ngoja nikuulize swali dogo Gire.
Ndiyo baba.
Mteja akija akakupa 5,000 akataka vitu vya 2,000, unamrudishia shilingi ngapi?
3,000.
Yetu akina baba mnasemaje? Endelee na shule huyu, wakati chenji anajua kurudisha. Hauendi tena shule, kesho unaenda sokoni.
Gire, umesikia mwanangu? Baba yako amesema eti uache tu shule. Eti acha tu, si uko darasa la tatu. Basi acha, si umeshajua kusoma na kuandika? Acha tu mwanangu, hata mimi baba yako alinioa lakini sikuwa na kisomo sana. Nilisoma tu mpaka darasa la tatu nikawa nimeacha. Kwa hiyo na wewe mwanangu, kwa vile umeshajua kusoma na kuandika, acha. Huo tu naenda kwenye biashara yangu kule kwenye kibanda changu, si unajua tena afya yangu mwanangu siku hizi. Basi huo unaenda tu, maana baba yako amekataa na mimi siwezi kukiuka kauli ya baba yako. Kwa hiyo mwanangu, nenda, nenda tu.
Nataka shule nisome mama, nataka ni shule nisome mama.
Nenda tu mwanangu, nenda tu, nenda tu kwenye biashara, nenda tu.
Mlete ni mnase vibao viwili huyo Mama Gire.
Acha tu.
Ameenda?
Ameenda kwenye biashara Baba Gilesi, lakini Baba Gilesi na wewe ungeuza mtoto aende shule.
Nimesema mtoto wa kike aweze kusomeshwa.
Basi.
Aiti mnasemaje akina mama? Mimi baba nimeamua hakuna kwenda shule. Gire kafanye biashara. Nimemaliza, tusijadiliane.
Haya, haya.
Jamani, maembe 100 100, 200, 300, parachichi 500, karibuni. Karibu, karibu.
Asante sana mama. Binti, habari za kazi?
Salama, karibu.
Unauzaje ndizi?
100 100, 200, 300, parachichi 100 100.
Kwani tuseme hili beseni unaweza ukatoa shilingi ngapi?
10,000.
10,000.
Ndio.
Sasa unaonaje ukija nalo pale guest? Nimepanga pale chumba pale zenu, nimechukua chumba namba 3. Kwa hiyo ukifika pale uliza tu mfanyabiashara wa ng'ombe kutoka Kasamwa amepanga chumba namba 3, tuonane. Yaani nitakupa hela nzuri tu, sio nahangaika na kubeba mabeseni.
Aya, asante.
Haya, kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Aya.
Au nikupe kabisa pesa yako?
Nipe.
Haya. Haya, kwa hiyo mimi naenda, ila usichelewe.
Asante. Aya.
Namba zangu si nikutajie au haipo sababu?
Sina simu.
Haya basi, uwe mwaminifu mama, utafaidi vingi.
Aya. Aya.
Usisumbuke na mambo ya kubeba mizigo.
Aya.
Tupo kwa ajili yenu, tupo kwa ajili yenu.
Aya, nitakuja.
Haya.
Kama mlivyosikia, Muna maoni gani juu ya haya mambo? Unanyosha mkono na kuletea maiki tu. Maoni yoyote ile, wazazi mlioko hapa, jamii yoyote ile iliyoko hapa, mtoe maoni yenu juu ya haya. Kweli haya yapo au namna gani? Mama, unasemaje?
Nimeshawahi kuyaona.
Umeona yanapoonekana mnafanyaje?
Ndio. Tunaumia mzazi.
Unaumia vipi?
Kwamba mwanaume anaambiwa mpeleke mtoto shule, mwanaume anakataa. Lakini kwa baadaye tena inaonekana binti na yeye mama anakubali wazo la baba, baadaye tena na mtoto anakubali. Kwa hiyo wote wanakuwa kitu kimoja. Ila mimi nilichokiona hapo ni kwamba inatakiwa baba, mama na we binti mwenyewe ujitahidi kung'ang'ania kwamba uende shule, usikubali kwenda kufanya biashara ukaishia darasa la tatu kama mamako alivyoishia darasa la tatu.
Mheshimiwa mama, nafasi ya upendeleo kabisa, hebu zungumza.
Nafasi ya upendeleo kwa kweli, ninawashauri wazazi kama wazazi wa jinsia zote mbili, yani tuwe tufanye, yani tulee watoto kwa ushirikiano kiasi kwamba yani sisi cha kwanza wamama ni jeshi kubwa. Kwa hiyo tunatakiwa yani sisi kama sisi ndani ya ndoa zetu tuhamasishe waume zetu kwamba mtoto ana haki bila kujali jinsia.
Kwa ujumla, wazazi kama wazazi ndio tunaotuleteleza watoto washindwe kusoma shule. Ni kwa sababu gani? Wewe mzazi unampa biashara mtoto anakwenda kurubunika. Biashara inachukuliwa kwa kunadishwa kama jinsi tulivyoona. Mimi nimejionea machoni kwangu, jirani alikuwa anampa mtoto wake karanga. Karanga zinachukuliwa zote zinanadwa, alafu wanaenda kukaa gesti. Matokeo pale mtoto kabeba mimba, baada ya mimba mtoto katoroka, baada ya kutoroka akachukuliwa na hawala mwingine, mwenye mimba akachukua jukumu ya kwenda kumchoma kisu. Maisha ya mtoto yakaishia hapo. Ni kwa sababu mama na baba wanashindwa kutafuta wao wenyewe kwa hila za kuwatunza watoto. Inatakiwa wazazi, kila mtu ajue jukumu la kumtunza mtoto wake mpaka mwisho wa kwenda kupata ajira ya kuolewa au ajira ya kufanya kazi. Ujue wewe na baba na mama ndio wenye kutengeneza biashara ya mji wa kulisha watoto familia.
Ninakuona wewe ni mama mzazi, yawezekana una watoto wawili watatu wa kike au wa kiume wanaosoma shule. Haya kweli yanatukia na watoto mnawatumikisha?
Wapo wazazi wanaowatumia hivyo.
Wanawatumia.
Wanawafanyisha kazi, wanawaachisha masomo.
Sasa nyie kama jamii mnaona, mnashuhudia watoto wanaachishwa, wanapelekwa kwenye kuuza karanga, kuuza mahindi kama wanavyosema, mnaona?
Tunaona, lakini mzazi ukimwambia atakavyokujibu huwezi kurudia kumshauri.
Mimi nikuulize, kwa vile haya jamii nyingi yametokea, ni nini nini kifanyike sasa kukomesha haya mambo?
Yaani hayo serikali ikilishupalia nadhani italikomesha, kwa maana hakuna kinachoshinda serikali.
Unataka kuniambia washtakiwa wanapobainikia wazazi wapelekwe mahakamani?
Ndiyo, na anayewaajiri akamatwe,
Na hii adhabu ya miaka 30 kifungo jela inawatosha?
inawatosha.
Ngoja tuwasikize na kina baba, wao unasemaje?
Mimi nilichokiona hapa, kwa uharibifu unaofanyika, asilimia kubwa kwanza inatokana na hali duni ya maisha inayotukumba katika jamii yetu. Nachokiomba kila mwanadamu awe askari wa mwenzake. Serikali pekee hili swala haliwezi kulifanya, kwa sababu kuna matukio mengine yanatokea ambapo ni mbali na serikali ambapo inaweza ikafanya maamuzi. Kwa hiyo kila mwanadamu awe na huruma kwa hiki kizazi kinachoangamia. Na adhabu pekee ya kufungwa miaka 30. Mimi hapa leo nina miaka 20, nifungwe 30. Ninatoka bado niko janki tu. Tufungwe maisha ili iwe adhabu kwa watu wengine.
Sasa huyu mheshimiwa, mimi nirudi kwake kidogo. Ameeleza vizuri kwamba sasa yawezekana kuwa mahakama ziko mbali, si ndivyo hivyo? Sasa huko huko kwenye jamii, yaani umeeleza vizuri kabisa kwamba wakati mwingine mahakama ziko mbali na miaka 30 umeeleza sasa kabla ya kufika mahakamani, jamii tufanye nini? Sisi kama jamii kuwalinda watoto tufanye nini?
Jamii tuwe makini kutokomeza haya mambo ya ajabu. Ina maana sisi wenyewe tujilinde, kumlinda mwenzangu, mwenzangu kunilinda mimi, kwa sababu sisi tutasaidia kuweza kutoa walau hata mbali taarifa ambazo zinakuwa haziridhishi katika kitendo ambacho kinafanyika kwenye lile eneo husika.
Unataka kuniambia kwamba kuna
Kuna haja ya kuunda kamati ambazo zitashughulikia, maana mtendaji ni mmoja, mwenyekiti Una maana ya kwamba tutengeneze utaratibu upi ili uweze kujilinda sisi.
mmoja.
Hebu fafanua hapa kidogo.
Tunatakiwa tutengeneze ulinzi shirikishi ambao utaweza kusaidia hizi jamii ambazo zinakuwa haziwezi kutoa sauti kwamba mimi ninaonewa. Unaona jirani yako binti yake anafanyiwa mambo ya ajabu, unapita kimya kimya. Kwa kweli wewe kama mzazi, fika sehemu utambue kwamba wewe ni mzazi, na mzazi sio mpaka aliyemzaa mtoto. Mzazi ni kila mtu ambaye anaona kwamba huyu mtoto anafanyiwa mambo ya ajabu, lazima apaze sauti, aweze kutoa taarifa na kuweza kusaidiwa kwa wakati ule binti.
Lakini ngoja tuwaulize akina mama.
Ndio.
Kwani huyu binti akiacha shule jamani, biashara, huyu Grace wetu, kwa mimi baba yake nimeamua kumwachisha shule na mama yake tumekubaliana aende akafanye biashara. Kwani kuna madhara yoyote atakayopata akienda kwenye hii biashara akiacha shule? Gani?
Pia maisha ya kwake ya baadaye.
Maisha gani? Maana umeniambia na ya baadaye. Unajuaje kama hayo maisha yake ya baadaye? Hebu niambie vizuri. Hebu tuambie vizuri mama.
Pale hatakuwa na elimu ya kumtosha.
Hatakuwa na elimu ya kumtosha.
Pili, maisha yake yatakuwa ya kutangatanga.
Maisha yake yatakuwa ya kutangatanga. Wakina mama mnanisikia eh?
Akishabebeshwa mimba, kwanza hatapata mwanaume wa kumfaa.
Akishabebeshwa mimba hatapata mwanamume mwingine wa kumfaa, ndiye anachosema mama eh?
Hapo ndiye atakuwa wa kutangatanga, anatoka hapa anaingia hapa, ndiye
Msogezee maiki, msogezee maiki, sauti isikike.
ndiyo matokeo yake.
Ataanza na kujiuza, hayo ndiyo matokeo yake. Ngoja tumsikie mama mwingine hapa, anasema kama mtoto wa kike akiachishwa shule akaenda kwenye biashara, kwa kweli atanani. Hebu mama unasemaje?
Mtoto wa kike akiachishwa shule akaenda kwenye biashara, kitu cha kwanza hatakuwa na ule uelewa wa maisha ya sasa hivi au uelewa wa maisha ya kidunia. Lakini mtoto wa shule kama atasoma, yeye atakuwa na uelewa kwa sababu akili yake itakuwa imepanuka na atakuwa mtu mzima.
Wewe unajisikiaje kwa wazazi kama Mama Gire na Baba Gire kwenye jamii yetu wanapoamua kuwaachisha watoto wao shule? Wewe unajisikiaje kama mama na unawaasa nini?
Mimi sijisikii vizuri, lakini kwa sasa hivi karne tulionayo wazazi hawataki kushauriwa. Ukimshauri kuhusu mtoto wake hakuelewi, anaona kama unamuingilia. Kwa hiyo ushauri siku hizi umekuwa haupo, wala yale malezi ya kizamani kwamba mtoto wa fulani kafanya kosa ushike kiboko mchape, unapelekwa mahakamani. Kwa hiyo ushirikiano wa karibu kama zamani umekuwa haupo.
Huyu Mama Gire na Baba Gire angekuwa kwenye kijiji chako, kitongoji chako, ungemfanyaje? Kama ungewafanyaje?
Ningemshauri kwanza, kama asingenielewa tungemshtaki ili kusudi iwe fundisho kwa wengine.
Wakina mama mnakubaliana naye kwamba?
Hebu subiri nimpe nafasi moja mama ya upendeleo hapa. Mama, hebu zungumza na wewe.
Asante. Mimi nataka kuwauliza wanajamii, sisi kwenye mila yetu ya Kisukuma, mtoto wa kike, mtoto wa kiume ana faida zaidi kuliko mtoto wa kike, na kumpa kazi naona kama jambo la kawaida, na mnasema kwamba kumpa kazi, kumkatiza masomo, kwamba haitakiwi, lakini kwenye jamii hii mila na desturi ndio tunazishikilia tu. Je, nini kifanyike kwa wazazi ambao wanaendelea kuwatuma watoto awe wa kike awe wa kiume badala ya kwenda shule? La kwanza hilo. Lakini pia nini kifanyike kwa mzazi atakayemkatiza mtoto shule, labda sio biashara tu, lakini kuolewa mapema, na wanakuwa wanasingizia kwamba anaandikishwa kule labda amekufa, kumbe mtoto ameenda kuozeshwa na mzee. Nini kifanyike kwa hawa wazazi wakiendelea kufanya hivyo kwenye jamii yetu hii, wakidai kwamba mila na desturi?
Mheshimiwa, ni kwamba kwanza hilo swala limekisiri sana hapa. Hilo swala limekisiri kwanza, hicho kitu kinatoka tangia nyumbani. Mtu anapokuwa yuko nyumbani, anaanza mtoto anakwenda shule kama kawaida, anakwenda shule, lakini anapotoka shuleni anakuja anapewa mzigo, nenda kauze karanga. Anaanza akiwa darasa la 4 mpaka anafikia darasa la 7. Unafikiri kuna nini kinapatikana? Lazima mtoto apate mimba.
Kwa hiyo nini kifanyike kwenye jamii? Wewe ukiwa mwanajamii unayaona hayo yanafanyika yote hayo kama tulivyo jamii ilivyozungumza. Sasa nini kifanyike ili kukomesha ukatili wa hali ya namna hiyo ya kumkatisha mtoto masomo ambaye angekuwa rubani wa kike huyo, ambaye angekuwa mwalimu mkuu labda chuo, huyo wa kike? Nini kifanyike sasa?
Nafikiri ukweli kabisa sio kwa sababu kwamba wazazi wanakuwa hawana uelewa au wazazi labda wanapenda watoto wao wakauze karanga na kadhalika. Mimi nafikiri tatizo kubwa sana ni hali ya ukata wa watu, kwa sababu watu wengi ukiangalia sio hapa mjini. Sasa hivi ni msimu wa maembe yameiva, watoto wengi wanatoka vijijini kuja kuuza maembe. Ukiwafuatilia familia wanakotoka ni watu duni sana. Nafikiri tatizo kubwa sana ni umaskini ambao umekithiri kwa Wanatanzania au Watanzania, kwa maana kwamba mtu mwingine anakuwa ni mgonjwa, mtu mwingine uwezo wake ni mdogo, kwa vyovyote vile ana watoto hata wawili au watatu, kwa maana kwamba akiacha kumtuma mtoto akauze karanga pale nyumbani hawali. Mtoto yule anapokwenda kuuza karanga, akirudi ndio anawawezesha nyumbani wale na wanaenda kusoma. Tuna watoto wengi sana ambao wanauza karanga au wanafanya biashara, lakini wamesoma kwa staili kama hiyo. Tukiangalia, ukisema umaskini tulionao ndio tatizo kubwa la watoto kufanya biashara. Tukiangalia hata viongozi wetu wengi ambao ni mawaziri wetu, hata Rais Mwinyi nafikiri kipindi akiwa rais alizuia msisumbue machinga, kwa sababu hata mama yake na Mwinyi alikuwa ni mpika vitumbua. Tutakupa historia ya watu wengi, lakini si vizuri kusema ni fulani, lakini ninaowajua wengine mpaka sasa hivi ni maprofeso, wengine ni madokta ambao walikuwa wanafanya biashara akitoka shuleni. Lakini nakumbuka hata baadhi ya wengine ni walimu mpaka leo, tumesoma nao mimi, sawa, tumesoma nao wakiwa wanatoka shule wanafanya biashara. Usifikiri kwamba kufanya biashara kunampunguzia kitu mtu anapokwenda kufanya biashara kwa namna moja au nyingine, ni kwa sababu ya hali halisi ya nyumbani. Watoto wengi wa baba zao wana uwezo, anaenda shuleni kwenda kukua, haendi kusoma.
Nataka nikuulize swali moja. Wewe unasema kwamba mtoto wa kike kufanya biashara ni sawa, analeta kipato na anaondoa umaskini. Je, akibebeshwa mimba huko umaskini utakuwa umetoka baba au namna gani?
Nafikiri nilikuwa nikisema watoto, sijasema watoto wa kiume au wa kike. Tunapozungumza watoto wa kike, kwa mila na desturi, mtoto wa kike kwanza kuonekana ilikuwa si rahisi, na watoto wa kike mara nyingi sio wanaofanya biashara, ingawaje mfumuko huo umekuwepo sana, lakini sehemu kubwa ni watoto wa kiume. Watoto wa kike kwa hilo inategemeana, unaangalia shilingi upande mmoja na wa pili. Ukweli si vizuri kwamba mtoto wa kike akafanya biashara ambulie mimba kama igizo lilivyokuwa linacheza. Labda serikali ifanye sababu maksus za kusaidia hawa watoto ambao sehemu kubwa ndio baba ndio mama, akifanya biashara ndio wanaishi, akifanya biashara mtoto ndipo anasoma. Nafikiri mazungumzo yangu nisieleweke kwamba nilikuwa nasema natetea watoto wa kike wafanye biashara, hapana.
Nashukuru sana kwa mawazo hayo mama. Wa mwisho sasa, mama, unataka kuzungumza nini hasa? Wewe unaguswa, nafikiri mtoto haendi shule, nafikiri ulishatendewa kwenye familia yako hayo mambo. Karibu.
Mimi kwanza kabisa wanangu wanaenda shule, ila kama tusipoangalia kukata mizizi matawi tukiyafyeka tutatibu. Wababa wengi wanazitelekeza familia zao. Unakuta mama na watoto watano, hawa watoto watano wanamgharimu mavazi ya shule, kiatu, chakula. Kwa mama anakuwa na mtihani mkubwa ambao hauwezi kuuhimili. Inabidi na wanapotoka shule wale watoto wagawanishie, moja akauze karanga, mwingine maembe, ili wajaribu kufanya nini, kumsapoti. Kwa mimi nafikiri serikali bunge lingetunga sheria itakaowasaidia hawa baba wanaofanya nini, wanaotelekeza familia. Ikigundulika baba ametelekeza familia, ahukumiwa hata miaka 100, kwa sababu wa baba wanatutelekezea mno watoto, na ndio maana watoto wamezagaa stendi. Hata sasa hivi ukienda stendi watoto wanauza karanga. Hasa mama atafanyaje? Ni mkono mmoja huo huo, analipia kodi ya nyumba, analipia sehemu ya biashara, anashindwa kuhimili ile mikiki mikiki. Kwa waanze na wababa, lakini pia kama familia ina baba na mama wakashindwa kuwatimizia mahitaji hao watoto, Serikali itunge sheria, kwani ubakaji ulitungiwa sheria, vitendo vya ubakaji vimepungua. Kwa hiyo kama akitungia sheria, wazazi wataogopa kuwatuma watoto wao stendi, maana anajua atawajibika.
Kwa hiyo kifanyike, mama wafungwe miaka 100 wanaume wanaofanya hivyo, na viboko viwili, akitoka kula akamweleza na mke wake tena taa, akirudi gerezani viwili. Una maana ya namna hiyo au?
Mia inamtosha hata rudi huyo.
Nashukuru sana. Ndugu wananchi, kipindi chetu sasa kimeishia hapo. Ninawashukuru wote ambao Mungu amewajalia mmesogea hapa. Vile vile tunaanza sasa kule kwenye makata yenu tukaunde kamati kama mlivyosikia, tutengeneze kamati ndogo ndogo, kwa sababu kuna mjumbe mmoja amesema mahakama inaweza kuwa iko Igomazozu hapa ambapo hatuna mahakama, tukajitengeneza utaratibu wa kuunda kamati, tuwe na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapewa haki zote. Baada ya kusema wachache waliosikia, Mungu awabariki sana. Amina.